Fanya kwa majirani, hayo yataendelea kuishi ndugu yangu. Yale uliyofanya kwa majirani, yale uliyotenda kwa taifa hili, taifa litakukumbuka. Yale mema uliyoyafanya yataishi, yataishi katika mioyo ya binadamu wenzako. Hawatakwenda kaburini wakutafute, lakini watakutafuta kwenye mioyo yao kwa ajili ya yale uliyoyatenda, yale mema uliyowafanyia wengine. Mtu umejaa upendo, mtu umejaa unyenyekevu, uliofanya kwa kanisa lako, uliofanya kwa dini yako, watakukumbuka kwa yepi? Wengine tukifuata vyeo hata ibada hatukumbuki, lakini Jobu alikuwa mtu wa ibada. Mungu akikuinua, na wengine tumeinuliwa, wameinuliwa from the dust, lakini ukishapata umebadilika, umeacha yale mema ambayo wengine waliyaona ndani yako. Lakini ukishapata, hata wale waliokupa hayo mema wakasema huyu atatufaa, hata unawageuka. Yapi unafanya ambayo wengine watakukumbuka utakapolala? Yataendelea kuishi hata ukiondoka hapa duniani. Ndivyo Yesu anavyoamaanisha hapa. Lakini jambo la pili ambalo naamini Yesu anamaanisha, anamaanisha Yesu uzima wa milele. Hata tuishi, ndugu yangu, life is short. Mwandishi wa Zaburi, hata tukiishi miaka 70, 80, na wengine anapozidi kuwa mzee ndo anazidi kuwa mbaya labda, lakini Mungu anatamani sana unapoendelea kuwa mzee ndo uzidi kuwa mtu mwema, uache legacy nzuri, upate uzima wa milele, kwa sababu maisha ni mafupi. Watu wengi tuliowajua katika maisha yetu, wengine walikuwa na maguvu ya ajabu, leo hatunao. My life is short. Mungu anakusudia akupatie baada ya maisha haya yale atakayoishi, yale mema, siku moja uingie ahera, upate uzima wa milele, uende peponi. Sasa utakwenda? Mimi sijui dhamiri yako inasema nini. Leo Yesu akija kwako, leo Mungu akikuita, watu wako watakuwa na ujasiri, waseme huyu ameenda mbinguni, atapata uzima wa milele. Alijua maisha yake ni mafupi tu. Lakini jambo la pili na la mwisho, Yesu au Mungu Mwenyezi anao uwezo wa kuhuisha maisha yako hata kama yameharibika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.